Na asante sana Tatu Abdalla kutokea huko Pwani. Sasa ni Mwanza ambapo jumla ya wanafunzi 141 wa shule za msingi na sekondari mkoani humo wamepata ujauzito na wengine 143 wametoroshwa na wanaume katika kipindi cha Januari hadi Julai mwaka huu. Afisa wa kitengo cha polisi jamii mkoa wa Mwanza Mwita Robert Mwita amesema kuwa katika kipindi hicho matukio 749 ya ukatili dhidi ya wanawake na wasichana yametokea mkoani Mwanza ikilinganishwa na matukio 447 yaliyotokea mwaka jana. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Amicus Butunga.
Wadau wanaojihusisha na mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia mkoani Mwanza wakijengewa uwezo wa kufanikisha utekelezaji wa kampeni ya Tunaweza inayolenga kuondoa aina zote za ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kampeni hiyo inayotekelezwa na shirika la kutetea haki za wanawake na wasichana la Kivulini kufuatia ongezeko kubwa la vitendo vya ukatili wa kijinsia mkoani Mwanza.
Kwa mwaka huu tuna jumla ya makosa yaliyoripotiwa 749 ikilinganishwa na mwaka jana ambako ilikuwa ni 447. Sasa kwa twende namna hii inatuonyesha kwamba kwa sasa idadi ya makosa imeongezeka.
Imeonekana makosa haya yanaripotiwa kwa wingi zaidi katika vituo. Hali hiyo sio kwamba eti kwa makosa yamezidi, ila yalikuwepo, lakini sasa hivi wananchi wamepata elimu na wanaelewa ni nini cha kufanya na ni wapi pa kwenda kuripoti.
Taarifa ya ongezeko la matukio ya ukatili ikamuibiwa afisa ustawi wa jamii wa manispaa ya Ilemela Pamela Kijazi.
Nia yangu ni kujua kwamba ni matukio gani, yani ni aina gani ya ukatili ambao unaripotiwa sana kwenye jeshi la polisi, hata tunapoenda kufanya kampeni tujue tunajikita wapi zaidi katika hayo masuala ya ukatili.
Makosa haya ni makosa ya kutorosha mwanafunzi, pia kumpa mimba mwanafunzi na kutelekeza familia. Haya ndio makosa yanaonekana yanakuwa na trendi kubwa.
Katika kipindi cha Januari hadi Julai mwaka huu, wanafunzi wa kike 143 wameripotiwa kutoroshwa na wanaume, huku wanafunzi wengine 141 wakipata ujauzito.
Shule ya sekondari Igogo niligundua wasichana 14 ambao walikuwa wamebeba mimba. Niliwapeleka katika kituo cha polisi cha Igogo ambapo sikuweza kupata msaada mpaka leo hii. Watuhumiwa na waonaga wamo humo humo na watoto wanaendelea kubeba watoto.
Naomba mtusaidie kabisa jeshi la polisi, kuna rushwa zilizokisiri katika madawati ya kijinsia katika vituo vya polisi. Tunapata shida sana tunapofikisha watoto wetu waliotendewa kitendo kizima cha ubakaji. Na ningependa kusema kabisa waziwazi, kituo cha Mwatex hakitutendei haki.
Naye mkurugenzi wa shirika la Kivulini Yasini Ali analia na vikwazo dhidi ya mapambano ya mimba za utotoni.
Kuna dili la kuzima kesi za mimba kwa linalohusisha watendaji wa kata wasioaminifu, baadhi yao walimu, polisi na wazazi. Kwa hiyo inapotokea mtoto kapata ujauzito, hawa watu wote wanachoangalia ni kupata hela, alafu kesi inazimwa.
Mkoa wa Mwanza unashika nafasi ya 3 nchini kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Amicus Butunga, TBC Mwanza.